Na kwa ushindi huo. Na wakazi wa mtaa wa Ruring'u mjini Nyeri wamepigwa na butwaa baada ya mwili wa msichana mwenye umri wa miaka 18 hivi kupatikana ukiwa umechomwa kwenye jengo moja karibu na nyumbani kwao. Kulingana na baadhi ya wakazi katika eneo hilo la mkasa, kitendo hicho kimefanyika usiku na walipashwa habari hiyo na wapita njia. Wamelaumu mwenye jengo hilo kwa kutokamilisha jumba hilo ambalo limekuwa hapo kwa muda wa miaka 8 sasa. Wamesema kwamba watachukua hatua ya kulibomoa wenyewe kwani pameshuhudiwa visa vya kutisha. Mapema mwaka huu mwanamke alipatikana akiwa amebakwa kwenye jengo hilo. Mabaki ya mwili huyo yamechukuliwa na askari wa mji wa Nyeri.
Na tu tukaingia tukaona mwili ya kasichana imechomwa, ni miguu tu imebakia, hatumjui, haezi recognizika hata.
Ni sasa ndio nimekuja hapa nikaangalia, nikapigia sub chief simu ndio aje naye pia ashuhudie hiyo, unaona, na nikapiga simu pia polisi.
Vituko zile ilikuwako hapa ni vituko mbaya. Kitu ya kwanza, raping ilikuwa ikiletwa hapa tu. Ya pili, niyo mama mmoja alitolewa hapa paka ni maaskari, akapelekwa PHH hapa hospitali, akalazwa hapa karibu miezi 3.
Na viongozi wa muungano wa NASA wameendeleza imani yao ya ushindi kwenye uchaguzi wa urais ambao ulipangiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi huu. Wakizungumza walipohudhuria ibada ya Jumapili eneo la Kabete, viongozi wa NASA na Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula pia wameendelea kushtumu muungano wa Jubilee kwa kile wanasema ni kukosa kuheshimu idara ya mahakama.
Do not have to fight in this struggle. God is going to do it himself. That was a message. In fact, it goes on to say, stand still and see the salvation of God. Countrymen, we don't have to fight in this fight. Therefore, Aladwa, you know you are a general. Kwanza ndio ulianzisha shida hizi leo. Mheshimiwa General Aladwa, you don't have to fight in this struggle. God is going to deliver. Therefore, bora tu tufanye what we must also do. Kwa mfano, tusije tukauza vitambulisho vyetu, tusije tukauza hata stakabadhi ingine ama to even sell our IDs. We don't have to do that. But you're going to see something that is uniquely from God. Therefore, you don't have to worry about people who shout na kuita wengine waganga. Those ones need more prayers. Yeah. Ikiwa ni waganga, I saw all kinds of social media jokes. Yeah. Huyu Wavinya anasema walituma only 34 Bs. Hawakutuma wengi. Alituma only 34 Bs. Yeah, wengine finally the forms 34 Bs have arrived. Na wakaja wengine nasema this is Air Force Squad number 1 Canaan Express. Yeah. So we are a very jolly nation. And I think Kenyans have come of age. Huwezi ukawadanganya tena. We are going to start our struggle now, going forward. It's a major struggle where we have to defend everything that is important. We have to stand firm. Even as we say, stand still and see the salvation of God, Esther, we are going to have to stand and really say yes to an independent judiciary. The moment you compromise what the Supreme Court justice have done, then you are basically saying this is a country for everybody for themselves, and that is a jungle law. And as my brother here knows, this is a prime matter.
Nataka kuwaomba msijaribu kutoroka kwenda nyumbani kwa sababu ya kura. Kama ulikata kura yako Nairobi, baki Nairobi upige kura yako hapa. Na kama unatishwa, tuambie. Hata mumeambiwa hapa na pasta, wale walikuwa na vifaru walishindwa na nyuki. Na juzi umeona wale wakora walikuwa wanataka kwenda kumuumiza Chief Justice, Mungu akatuma nyuki, walikimbia hawakukimbia. Tuliona wengine wakiruka fence kama wanakimbia kwa Olympics. Kwa hivyo tusimame pamoja, tupigie kura Raila na Kalonzo.
Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, wanasiasa wa Jubilee nao walihudhuria kanisa katika eneo la Ngara, kaunti ya Nairobi, ambako wamekashifu muungano wa NASA kwa masharti yake kuhusu mabadiliko katika tume ya uchaguzi kabla ya wao kushiriki uchaguzi ujao wa urais. Hebu tuwasikize.
Pia mzee rafiki yetu speaking from Bondo, saying that the people of Kenya will not have an election on 26th October. And indeed he said that every Kenyan has a right to stop the commission of a crime. I want to address Raila Odinga straight today and tell him that indeed the people of Kenya want to stop the commission of a crime. Those who want to commit the crime of stopping other Kenyans from going into elections through a constitutional body like IEBC. We will stop you from committing that crime, Raila Odinga, and we will stop you on the ballot on 26th of October by going to vote.
Anaamka anasema hii IEBC ni mbaya. Alianza na ile ya Kivuitu, si ndio? Akafukuza huyo nyumbani. Tukakuja 2013 akashindwa, akasema hiyo ingine ni mbaya. Tukafukuza Hassan akaenda nyumbani. Sasa ameshindwa 2017, amesema hii pia ni anataka kufukuza Chiloba. No, there comes a time when you have to wake up and you are told you cannot keep doing that. And how to deal with a bully, let me tell you. How to deal with a bully. Unamchapa mara moja tu. Na tatu tutachapa na ile ya, unajua sisi ni watu ya siasa, nimesikia mimi ni mtu nimeokoka. Sisemi ati tumchape hiyo ya mwili. But on 26th, on Uhuru Kenyatta's birthday, we, the people of Kenya, must pass a very, very powerful message to Raila Amolo Odinga. Nasikianga akisimama anasema the Kenyans have decided. Najiuliza kwani Kenyans ni akina nani? Si ni sisi?
Naye katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli ameutaka muungano wa NASA kulegeza msimamo wake kuhusiana na masharti yake kabla ya kushiriki uchaguzi wa mwezi ujao wa urais. Atwoli amesema kwamba masharti ambayo yanatolewa na NASA kwa tume ya uchaguzi ni mengi mno na hayafai wakati huu, akimtaka Raila Odinga kujishughulisha na kujitafutia umaarufu. Aidha, Atwoli aliyekuwa akizungumza mjini Kakamega amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuheshimu idara ya mahakama, akisema mashambulizi ya mara kwa mara kwa idara ya mahakama yanaleta picha mbaya.
Nataka kuapili kwa shemegi yangu Raila Amolo Odinga asiweke masharti mingi sana, aweke watu yake wafanye campaign, watembee round, wakina Musalia waje huku Joho Mombasa, wakina Kalonzo Musyoka Ukambani, alafu kurenjeshe, badala ya kuweka masharti hii isipofanyika hii, weka masharti machache. Hiyo ingine kama ya kusema wale waliohusika wasisimamie, hiyo ni sawa sawa, lakini tusiweke masharti mingi ati tarehe. Wewe ukiwa tayari, hata kama mtu anasema kesho iko, wewe toka.
Na baadhi ya viongozi wa Jubilee wamemkashifu kinara wa NASA Raila Odinga kwa kutisha kususia marudio ya uchaguzi wa urais ambao ulipangiwa kufanyika tarehe 26 mwezi ujao, wakimlaumu kwa kusababisha taharuki nchini. Wakiongozwa na waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri na mbunge wa Samburu West Naisula Lesuuda, viongozi hao wamesema kwamba wako tayari kushinikiza kushtakiwa kwake katika mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC iwapo ghasia zozote zitashuhudiwa humu nchini. Kiunjuri aliandamana na wabunge wengine kutoka eneo la Samburu ambapo walimpigia debe Rais Uhuru Kenyatta punde tu baada ya kushiriki mkutano wa ugatuzi mjini Maralal.
Tuko na makachero. Hata saa hii tunajua Raila anafanya namna gani na wenzake. Tumeita ICC, wapelelezi wako hapa. Tunapeleleza wa Kenya na tunapeleleza vile anafanya. I want to tell Raila Odinga, we shall not hesitate to take you to the Hague. Wewe kama maisha yako ile imebaki unataka kukaa Hague, utakaa Hague. Manake uchaguzi ukifanyika, damu imwagike Kenya, haki ya Mungu Raila lazima ataenda Hague. Na huko ndiye ataenda maisha yake ile inabaki.
To create a constitutional crisis in Kenya.
Ndio anasema hakuna kura, hatutapiga kura, sijui nini kura, kila siku press conference. Sisi tunamwambia akubali pia ya kwamba tutaenda kura na kila mtu aende afanye mambo yake ile ya debe.
Ikiwa mwanaume mmoja tu naitwa Raila anakaa kuzungusha Kenya mzima, anafikiria ni yeye peke yake ndio amezaliwa na mwanamke. Tumezaa wanaume, tumezaa President Uhuru, asifikirie ni yeye peke yake ndio mwanaume Kenya.
Na familia moja kutoka sehemu ya Kabati, kaunti ya Murang'a inaomboleza vifo vya jamaa zao waliouawa kinyama na miili yao kutupwa kwenye shamba la kahawa siku ya Jumanne. Simon Kamanja walikuwa wameandamana na baba yake wa kambo Evans Kariuki kwenda kusikiza kesi dhidi yake katika mahakama ya Kerugoya. Inadaiwa kwamba wawili hao baadaye walitekwa nyara na washukiwa ambao hawajulikani, huku miili yao ikipatikana bila majeraha baadaye. Familia yao sasa inaomba haki. Aidha, mwakilishi wa wadi eneo hilo Mburu Muthomi amewataka polisi wachunguze kisa hicho kwa haraka.
Hao watu wawili niliangalia nikaona tu hao watu hawakuumizwa na kukata katwa ama nini, yaonekana kwa hakika walinyongwa tu, ndiposa hiyo ndio ile njia walipata kifo yao. Kwa hivyo ningeomba kwa hisani kubwa kwa serikali itusaidie ku identify wale wauaji ambao waliua hao ndugu wetu wawili, kwa sababu kwa familia tuko na hofu. Hata mimi na ni mtu ambaye anaendaga kazi asubuhi sana, pia najisikia nikiwa na hofu hata wakati natembea, kwa sababu hatujui waliuawa kwa nini.
Hao watu sasa wameua, na kama huyo Kariuki yuko na mtoto mmoja yuko college, na huyo mwingine yuko Njiris High School, na kuna mwingine mdogo. Sasa huyu mzazi ameacha akiwa peke yake, naye huyu Kamau naye Kamanja ni wakati wake alikuwa akianzisha family, kuna mtoto yuko standard 6 na wengine ni wadogo sana, hata mmoja ambaye hajaingia hata paka shule.
Kwa familia hii kwa jumla, poleni sana. Hii ni familia ambayo kwa muda mfupi tu ambao umepita tuliweza kuzika mzee mmoja wa hii boma, na hatukudhani ya kwamba hiki kitendo kinaweza kutufikia. Lakini ningeomba familia hii, kando na kuwapa pole, iwe ya kwamba tutakuwa watulivu, na hasa ombi lao kubwa na ombi langu kama kiongozi ni ya kwamba tupate suluhu ya hii mambo. Ni nini ilifanyika?
Na baraza la wazee wa jamii ya Kikuyu linaitaka tume ya uchaguzi nchini IEBC kujizatiti kuandaa uchaguzi ujao wa urais kwa umakinifu zaidi. Wazee hao walitoa wito huo walipokongamana jijini Nakuru ambapo walishiriki maombi ya amani. Wakihutubia wanahabari, mwenyekiti wa kitaifa wa masuala ya utamaduni Ndung'u Gaithuma amesema kwamba tume ya IEBC inastahili kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba uchaguzi hautakuwa na dosari zozote kama ule wa Agosti 8. Aidha, wametoa wito wa amani miongoni mwa Wakenya.
We were offering a lamb sacrifice to our dear Lord God so that he can guide Kenyans as we proceed towards the elections that are slated for 26th October 2017. We are also asking IEBC, please carry free, fair, credible, transparent, and verifiable elections. We do not want to go the same route that we went, that we judges told us it is not about the numbers, it is about the process.
Tarehe 26 wajitokeze kwa wingi, tupe Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kura ili awe na kura mingi na aweze kuongoza nchi hii ya Kenya. Na kile ningeomba na ningemuuliza kiongozi wa NASA aache kupea Wakenya mashati, aachane na independent body ya IEBC.
Na wenye watashindwa wakubali kushindwa, na mwenye Mwenyezi Mungu umembariki awe ndio kiongozi wetu ambaye tunaamini ni Uhuru Muigai Kenyatta, aongoze nchi yetu. Wanasheria ambao wako Kenya waendelee kutuongoza kutafsiri sheria kwa ile njia sisi wote tunaweza kuelewa.
Na wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Hiriga katika eneo bunge la Mathira, kaunti ya Nyeri, wameamkia mkasa wa moto ambao uliteketeza sehemu ya bweni lao moja. Moto huo unasemekana kuanza saa 3 za usiku wakati wanafunzi walikuwa kwenye burudani katika chumba tofauti. Hakuna majeruhi ambao waliripotiwa ingawa mali ya kiasi ambacho hakijulikani iliharibika. Kwa mujibu wa baadhi ya wazazi waliofika shuleni, walipashwa habari kupitia kwa majirani wa shule na wamemlaumu msimamizi wa shule hiyo kwa kutowajulisha mapema kuhusu mkasa huo.
Saa 6 usiku ndio nilifika hapo. Moto ilikuwa imezimika, lakini security guard akatuambia hakuna haja ya kuingia juu hakuna wazazi wengine, si tukarudi. Sasa asubuhi nikapigiwa simu na mzazi mwingine akaniambia kuna mkuta. Sasa mimi nikakuja, bahati mzuri mtoto wangu nilipata ako safe. Fire.
Ila mtoto wangu ameniambia walikuwa dining. Sasa walisikia nduru. Kamoshi walianza wakati walikuja kuangalia ni nini, waliona kamoshi kidogo inatokea kwa ile domu ya katikati. Wakaanza kupiga nduru, kukakaa ikashika stima. Ni hivyo.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, muungano wa wachapishaji nchini umeunga mkono hatua ya kubadilisha mtaala wa elimu nchini na kusisitiza umuhimu wa kuchapisha vitabu vyenye hadhi ya juu. Kwenye kikao na wanahabari, mwenyekiti wa muungano huo Lawrence Njagi aliwaalika wachapishaji wa vitabu mbalimbali kushiriki kwenye awamu ya 20 ya maonyesho ya kimataifa ya vitabu yatakayofanyika hapa jijini Nairobi kuanzia siku ya Jumatano ijayo.
Fair has come a long way. For those who have been in the book industry for some time now, the book fair began at the railway station. It went to Charter Hall, it went to KICC, and has found a home at the Sarit Center in Westlands. The NIBF is now become a very important event in the African publishing industry, and specifically in the book show categories. I would like to state that for a long time we kept saying that we are second in Africa. We are the second largest book fair after the Cape Town Book Fair. I want to tell you that we have surpassed the Cape Town Book Fair in both numbers, in both exhibitions, exhibitors, and participants.
Tumezungumzia kwa kirefu suala la mtaala mpya ambao utazinduliwa, jinsi tunavyopelekana na masuala ambayo yanaibuka na maendeleo, na zaidi ya hayo kwamba tuna muumano, tuna ushirikiano, tuna mlahaka mzuri sana na Wizara ya Elimu pamoja na taasisi ya wakuzaji mtaala, na hayo yatadhihirika mtakapotembelea vibanda vyote vya wachapishaji katika maonyesho hayo.
Na mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kujumuika nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN Jumapili hii. Basi tunakomea hapa mtazamaji, nenda zangu, tutaonana mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo weekendi, lakini ifikiapo mwendo wa saa 10:30 inakaribia hivi tutakuwa na marudio ya makala ya Wako Wapi, ambapo hapo jana nilizungumza na George Waweru ambaye alikuwa ni mchezaji wa kandanda wa Harambee Stars, vile vile alienda kule Sweden akacheza huko kwa miaka 4. Na kisha kuanzia mwendo wa saa 11 hadi saa 12 mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa atakuwa amejaajaa kwenye studio. Wageni wake hii leo ni John Heche ambaye ni mbunge wa Tarime mjini nchini Tanzania, na vile vile atakuwa na Mohamed Ali ambaye mnapenda kumuita Jicho Pevu ambaye sasa ni mbunge wa Nyali hapa nchini Kenya. Na basi mtazamaji, usikose kutazama makala hayo ambapo hii leo wanazungumzia uongozi wa vijana katika kanda ya Afrika Mashariki. Mimi ni Mary Kilobi, tutaonana mwendo wa saa 1 Mola akiridhia. Kwa heri kwa sasa.
This is KTN News.
What's happening? Form 34Bs, we will tell you what happened. KTN News. Get the whole story.
About 60% of Kenyan tea is produced by small-scale farmers. These farmers then sell their produce through the Kenya Tea Development Authority, the body in charge of collecting and processing the tea leaves, who in turn sell it to the outside market through the world's largest tea auction, the Mombasa Tea Auction, where large buyers like the Gold Crown Foods, the company behind the Kericho Gold Teas, buy their assorted teas for blending.
Part of the tea we buy are for export in bulk form and for Gold Crown Foods, EPZ and beverages for local market and for export.
Because pure Kenyan tea is very superior in quality compared to other teas of the world, most tea exported from Kenya is sold in blend form. It's used for blending with other teas to produce some of the popular blends available in grocery stores across the United States, Europe, Asia and other markets.
We get the samples 2 weeks before the auction. During the 14 days, we have enough time to taste the teas and look for what we want to put in our blends, guided by the flavor of the tea, the strength of the tea, and of course the color.
In 2005, Gold Crown Food was established in Mombasa as one of the largest fully integrated tea companies in the world, with a mission to add value at the source, packaging private label tea for major supermarket chains in Europe.
So once the teas are purchased, it then comes into this factory and it's blended according to our blender's requirement. And then it's issued out to, the blends are issued out to the, for the machines to pack.
UK still imports 3 times as much tea from Kenya as it does from India. Kenya has made some stride in specialty products in the last few years, but that doesn't affect their mass market product. The teas are a special blend of fine teas from some of the best tea estates in Kenya, carefully selected by expert tea tasters for the richness of their taste, flavor and aroma.
For export, of course, we have different brands, Typhoo for UK, and we also do supermarkets, private label in Europe.
Putting tea into individual use tea bags or 100 grams packaging is a big business. There are companies with vast amount of tea from various countries, mixing different amount of teas for any brands to meet specific demands, which may not be what others consider concern for quality.
We select these which suit that blend, which suits our standard. So the components will change every week depending on the weather and how it's affecting the quality of tea. Baraka Chai is a different blend, Kericho Gold is a different blend. And for export, of course, it depends on the customer's choice.
Tea dust is a major health concern at these factories, which have a wonderful venting system to keep this dust out of workers' lungs and eyes. The dust is not thrown away. As much as 35% is added to some of the mix of teas, not just to keep costs down, but also because it darkens the water quickly and thoroughly, which makes a favorable impression on many consumers.
Well, as a group, which is under the parent company, we buy almost 18% of Kenya's total production. So last year, for instance, in the auction, we bought 52 million kilos. And including privately, of course, direct from plantations, it was 58 million kilos that we had purchased.
Due to their ever-increasing popularity in a tea drinker's repertoire, a blender's knowledge must also be as comprehensive for herbal infusions as it is for tea itself. Although herbs used for drinking are generally grown and manufactured in the same way as tea, once again every type of herb has its own flavor, appearance and style according to its origin in the world. As with tea, each of these characteristics must be learned the hard way by testing.
This is KTN News.
Na mtazamaji, karibu tuendelee na taarifa za KTN leo weekend, na kabla ya kuzungumza na George Waweru tuangazie taarifa moja hapa ambapo raia wa Burundi ambao wanaishi nchini Kenya wameikashifu ripoti ya Umoja wa Mataifa ambayo inaashiria kwamba serikali ya taifa hilo ilihusika pakubwa katika hujuma ya haki za binadamu. Raia hao wanasema kwamba Umoja wa Mataifa umekula njama na upinzani kuitatiza serikali na kwamba ripoti hiyo haikuwa wazi na yenye haki kwani ilizingatia zaidi kauli za upinzani.
Kulingana na ripoti ya upelelezi wa tume ya Umoja wa Mataifa, upo ushahidi kwamba jeshi la serikali ya Burundi lilikiuka haki za binadamu kupitia mauaji, ubakaji na dhuluma nyinginezo. Lakini raia wa Burundi wanaoishi nchini Kenya wamejitokeza na kuikashifu ripoti hiyo kwa misingi kwamba inaegemea upande mmoja tu. Hivyo upo uwezekano kwamba upinzani nchini Burundi unatumiwa na mataifa ya Magharibi kusababisha machafuko kwa kuhujumu uongozi wake Rais Pierre Nkurunziza.
Burundi ina vyombo vya sheria, tunayo uwezo wa kufanya uchunguzi na uchunguzi unaendelea mpaka hivi, uchunguzi unaendelea na wengi ambao wamehusika, wengi wamewekwa ndani ya jela.
Vita vilizuka nchini Burundi mnamo mwaka 2015 Rais Nkurunziza alipotangaza kwamba angewania muhula mwingine wa urais. Zaidi ya watu 400,000 walipoteza makao. Mbali na madai ya mauaji na ubakaji, ripoti hiyo aidha ilikashifu serikali ya Burundi kwa kile ilidai kuwa upinzani kuzuiwa na polisi bila ya misingi yote ya kisheria. Na sasa raia wa Burundi wanaonya kwamba iwapo Umoja wa Mataifa utaendelea kuvuruga amani ya taifa hilo kwa kupendekeza mashtaka kwa baadhi ya maafisa wa serikali na rais, huenda machafuko zaidi yakazuka.
Wana lengo fulani na lengo lao ni kubadilisha uongozi uliopo ambao ulichaguliwa na wananchi.
Raia hao sasa wanaotaka Umoja wa Mataifa kuzingatia uwazi katika shughuli zake ili kukuza Burundi thabiti na wala sio kuchochea uhasama miongoni mwa raia. Shadrack Miti, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, basi karibu tuweze kuzungumza na George Waweru ambaye ashafika hapa kwenye studio. George, karibu sana.
Asante.
Hujambo?
Sijambo.
Wakenya wamekuwa nakuulizia kidogo, umeingia chini ya maji, wanashangaa umeenda wapi siku hizi, unafanya nini? Je, utawaambia uko wapi sasa?
Kwa hivi sasa niko maeneo ya Jericho. Nasaidiana hapo na Musotieno kwa Hope Foundation Football na Young Rovers pia na volunteer saa zingine kwenda kwa coach, so na hope kuna future nzuri yangu kwa coach kamilifu. Naam.
Ukimaanisha una hope kuna future nzuri, inamaanisha unaazimia kukua wapi?
Azimia kukua juu juu. Sasa nilianza kwenda coaching course, nimefanya CAF C na ngoja CAF B kutokea pia niweze kushiriki, so naona kuna brighter future. Naam.
Ukipewa fursa ya kwenda kucoach timu ya taifa, je, utaichukua?
Kuna pali lazima uanzie chini ukienda juu, so mi na believe nina potential ya kucoach na if all goes well one day maybe I will be there. Yep.
Na tunajua kwamba ulipata jeraha. Je, kwa sasa unaweza kucheza?
Kwa sasa naweza kucheza juu baada ya jeraha Tunisia. Nilikuja nikatulia nje ya mpira for like 6 months, nikaanza kutrain tena tena, nikapata bahati nikaenda kucheza Sweden. So right now I'm okay. Yep.
Je, tueleze kuhusiana na jeraha hili ambalo ulipata Tunisia mwaka 2004, ilikuwa vipi?
From the word go, niliambia madaktari that time we were preparing for the Cup of Nation, nikawaambia sisikii vizuri kwa shingo, wakasema pengine kulala vibaya, so lakini ilipasi sana, nikawaambia tena yakuwa tu ni kulala vibaya, so nilikuwa natumia painkillers, but kuna story ilikuja ambayo ati nilimagiwa mtaani ambayo haikuwa kweli. Ukweli ni kuwa niliumilia nikiwa national team. After that we went to the Cup of Nation. I had a collision with one Frederick Kanute, na hapo ndo ikarupture kabisa. So I was taken there for kwa hospitali. Baada ya hapo nikarudi mtaani, ingawa federation haikufanya kitu yoyote, ilikuwa tu mi mwenyewe nijitegemee.
Lakini ilikuwa experience nzuri pia kuchezea national team, so yep.
Ina maana kwamba baada ya kupata jeraha uliacha kabisa kuchezea timu ya taifa?
Baada ya jeraha nilipata nafasi ya kwenda Sweden. Kucheza Sweden nikakuwa VSK, nikakuwa player of the year hapo kwa club. Nikaitwa tena kwa national team na Ghost Mulee. Nikacheza mara mbili, baada ya hapo ndio nika retire from international football.
Uliretire kwa kutaka ama ilikuwa ni kwa lazima?
Ilikuwa tu mimi mwenyewe kutaka.
Ulikuwa umetengeneza pesa za kutosha?
Nilikuwa na kiasi juu nilimjengea mamangu nyumba nyumbani na kuna pale nimenunua eka 2 ya shamba, so yeah, I appreciate.
Tueleze experience yako kule Sweden ilikuwa vipi?
Very good. Ilikuwa experience nzuri sana juu kucheza, kila mtu anatamani kucheza nje ya Kenya, so mi kwangu ilikuwa one of the best.
Je, kufikia sasa unahisi kwamba Kenya imewatenga mashujaa wake, kwa mfano kama wewe na wengine wengi ambao mara nyingi wakipata majeraha wanasalia nyumbani, hawasaidiwi kama ulivyosema sasa kwamba hukusaidiwa wakati wa kupata matibabu ulipopata jeraha?
For me, I can say there is in Kenya abnormal is normal, so watu wanatengwa sana, ma sportsman wote. In case ukipata injury unaachiliwa tu, maybe watu wasikie umekufa ndio unaona watu wamekuja. Ingekuwa vizuri wasaidie watu kabla ifike pale hapo. Kama unaweza support situation usaidie. Mimi nashukuru ndugu yangu mmoja anajiita Mheshimiwa George Aladwa, amekuwa there all through for me. Naweza mwambia asante sana. Yep.
Na wakati ule inashangaza sana kwamba unahisi kutengwa kwa sababu kulikuwa na madai kwamba Ghost Mulee alikuwa anakupendelea sana wewe na Musa Otieno, kwamba alikuwa anapenda watu wa Jericho. Je, ni ukweli alikuwa anawapendelea au ni madai tu?
Kwangu hakuna mpira uchezwa kwa kiwanja. Kwa hivyo kwangu mimi hakuna kupendelea, ni ufanye bidii kwa kiwanja uonekane ndio ucheze. Kama hauperform kwa kiwanja utakuwa tu kwa bench, so perform kwa kiwanja utacheza. Naam.
Lazima kuna wale wanakutazama wanashangaa, mbona sijakuuliza ulianza lini kucheza mpira na ulitambua vipi kwamba una talanta, kwa sababu kuna wengi ambao ni chipukizi bila shaka wanakutazama na wangependa kucheza kama wewe hata wafike katika viwango vya kimataifa. Je, ulitambua vipi kwamba una uwezo wa kucheza kandanda kwa kiwango hicho?
Ndugu yangu mkubwa alikuwa mchezaji, alikuwa anajiita Michael Chomba, na tumelelewa familia ya watu watatu na mamangu single mother, so ilikuwa ni kustruggle pale unaweza pata kitu na una talanta itumie. Alikuwa anatuambia kama una talanta we itumie. Ndugu yangu mkubwa alikuwa gifted kwa football na academics, mi nika follow tu through yeye na a lot of encouragement from mtu alini sport ni anajiita Barack Ouma ambaye ni ndugu yake mkubwa Musa Otieno. So kutoka hapo kani encourage kunipatia viatu, kuwabebea bag, na hapo tu kajipata pia mimi nina ile interest ya kulearn more.
Sasa ulianzia wapi ndio ukajipata katika timu ya taifa?
Mi ya kwanza nilianzia Bejos ambayo iko Maringo. Kutoka hapo nikamaliza primary ambapo nilispotika na mwalimu anajiita John N. Makumi, kajiunga shule ya upili ya Ofafa Jericho. Toka hapo ikakuwa tu ni vitu zina happen, kalipiwa school fees na KCB Reunion. Kutoka hapo kidogo ikakuwa FC, kidogo ikakuwa Tusker. Naam.
Na mtazamaji, taarifa ambazo zinatufikia kwa sasa ni kwamba Kenya imenyimwa kibali cha kuendesha mashindano ya CHAN humu nchini, na basi kwamba Kenya imenyimwa kibali cha kuendesha mashindano ya CHAN humu nchini. Je, kwako wewe unaona kwamba taarifa hiyo inaashiria nini?
Tumelose a very great opportunity as a country, so ni pigo kubwa kwetu.
Naam.
Naam.
Ukiangalia sekta ya kandanda nchini kwa mtazamo wako, unaona kwamba ni mapungufu yapi ambayo unayaona ambayo pengine ungependa yarekebishwe?
Mi ni kuanzia huko juu kwa ofisi, tukianzia na President Nick Mwendwa, haeke tu ofisi yake in order. Kwa sasa tukiangalia timu mbili ambayo ni Zoo na Nakumatt zimetolewa kwa ligi na ligi iko second round, pengine inaenda kuisha. Hizo ni familia mingi sana zimepoteza, pengine ni mabreadwinner. Juu ukiangalia pengine kwa timu kuna watu 30 30, ukiangalia official hapata na watu wote wanategemewa na watu, so mwongozo ukuwe tu mzuri, kila kitu ikuwe in open, kuwe na structures, si usema tu structures daily zikuwe, kila kitu ikuwe tu straight, nadhani mambo itakuwa safi.
Naam. Naam. Unahisi kwamba kandanda ya chipukizi inaungwa mkono jinsi inavyotakikana?
Chipukizi hapa Kenya si vile, juu mingi kwa Sweden wazazi walikuwa wanaleta watoto wao mpaka kwa kiwanja la gari, mtoto ana encouragewa kwa kijana mdogo, so sisi tuna neglect sana tuseme grassroots, tuseme wakuwa wadogo kwa kukuza vipaji vyao, unaona. So ni makini, tutie makini kwa watoto wetu wako wadogo, tujue strong points zao, ile kitu wanaweza fanya, kama ni masomo mu encourage, kama ni mpira, kama ni kukimbia, hivyo hivyo.
Naam. Kwa hiyo mama alikuencourage ama mwanzo alikuwa na utata kwa sababu wengi wa wazazi hasa wakati ule anataka uwe daktari, uwe mwalimu. Ukisema unataka kuwa mchezaji wa kandanda kidogo pengine alikuwa na ugumu.
Si vile, lakini mara ya kwanza ndio, juu ndugu yangu alikuwa masomo na mpira, so mimi ilikuwa ni mpira throughout, throughout.
Naam.
So with the little knowledge I have, nilimanage ku combine pia the two, but ndivyo hivyo.
Naam. Umezungumza sana kuhusu huyu kakako. Je, nitakuuliza iwapo una familia wewe binafsi, kwa sababu umesema mama alikuwa na watoto watatu na wewe je? Una familia ama ndo unaelekea huko?
Kwa sasa sitaki kubonga mambo ya familia, but familia iko.
Naam.
Naam.
Sawa sawa, tutaheshimu uamuzi wako. Ni kocha yupi ambaye wakati ule na hadi sasa ambaye unaona kwamba ungependa kukua kama yeye? Hata kimataifa ukipenda. Na utuambie ni timu gani unashabikia hasa ya kimataifa.
Kwa me I can say Jacob Mulee and Francis Kimanzi are one of the best, and Zedekiah Zico Otieno and Sammy Omollo. They are all great coaches, but the topmost I'll want to be one day is maybe like Zinedine Zidane. Yeah.
Huyu ni wa wapi sasa jamani?
Huyo ni wa Real Madrid.
Mwelekezi wangu anasema namwangusha sana. Unajua mimi sifuatilii sana. Heri niulize kwa sababu natumai kuna yule mwingine ambaye alikuwa anaangalia na shangaa sasa huyo ni nani mwenye ni kama mimi.
Naam.
Naam.
Ni wa Real Madrid. Yep.
Ni timu gani ambayo unashabikia sana ya kimataifa?
Kimataifa mimi ni Barcelona.
Barcelona.
Naam.
Naam. Na pengine iwapo wadau husika wanakusikia, hasa pengine waziri wa michezo, umesema kuhusu Nick Mwendwa, ni kitu gani ambacho wanapaswa kufanya ili kuweza kukuza talanta humu nchini na kuweza pia kusaidia soka yetu kuweza kuinuka kama vile riadha ama mbio zilivyo katika kiwango cha hali ya juu kimataifa?
Kwanza kabisa they should concentrate on the football structure from the little kids to the top level. For you to compete at the top level, you have to be well motivated, and to be well motivated, it means shughuli zako zina take your care. So tuanzie chini, it's not too late, there's still hope.
Naam.
Yep.
Kuna wale ambao ama kulikuwa na uvumi kwamba ulikuwa unatumia pombe sana wakati ule, na hili limekuwa ni tatizo ambalo pengine limewakumba baadhi ya watu ambao ni nyota wa taifa ambao wanabobea katika pengine mbio ama kandanda. Wanapopata pesa wakati mwingi wanasema kwamba wanajiingiza katika pengine unywaji pombe ama matumizi ya madawa ya kulevya. Je, ilikuwa ni uvumi tu ama kuna ukweli ndani yake lakini ukabadilika?
Sema kweli ilikuwa kweli, Juu a lot of frustrations, vitu haziendi vile unataka, vitu zinaenda zinagonga ukuta. But I can say with God all things are possible. And I can say I'm proud because maybe from February sijaguza tone la pombe.
Naam, na basi ulifanya vipi ndio ukaweza kujinasua kutoka kwa mtego huu, kwa sababu pengine kuna wale ambao wanakutazama pia wako katika hali hiyo, wangependa kujiondoa lakini wameshindwa.
All I can say is just check yourself into a rehab. Yeah, there's a lot of hope, support, good things. You see life kwa perspective ingine, si ile ile. Kitu moja ikikulemea, jaribu ingine, jaribu maisha mengine.
Naam.
Naam.
Haya basi George, asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi. Kauli za mwisho ni nini ungependa kuambia watazamaji ambao wanatutazama sasa tukimalizia?
Ningesema wa encourage watoto wao sana sana sana, na ningependa kushukuru marafiki zangu, most of all my mom for the support. Na mi na believe tu ya mwisho ni if you put your trust in God, things are going to work out. Yep.
Asante sana George. Shukran sana kwa kuweza kufika.
Asante, karibu.
Waliokuwa wanakuulizia bila shaka wameweza kujua unaishi wapi. Wengi mafans wako wanakuita Jojo. Basi mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujumuika nasi. Amekuwa ni George Waweru, anafahamika sana kama Jojo. Ameweza kutuambia kwa wapi sasa na anafanya nini. Shukran sana kwa kuweza kutazama taarifa za KTN leo weekend kwa jumla. Mola akipenda tukutane tena hapo kesho. Mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Meresha Witi, na kutakia usiku mwema.